Bei sana, umenunuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Na mimi mahali ulipo na kusalimu kabisa kwa upendo wa moyo wangu. Ninashukuru Mungu na ninakupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Na jawa na furaha tena kwa kupata nafasi kwa madhabahu yetu ya ACUP na kuwa tena mbele zako. Imekuwa muda mrefu kabisa ambamo kwa mioyo tulikusudia tuwe, lakini haikurahisishwa. Tunamtukuza Mungu wa Israeli kwa neema hii ambayo anatupa. Tuwashukuru sana viongozi wetu pia ambao bado wanatuweka ndani ya moyo na wanathamini mwito ambao tumeipewa na Baba. Tunashukuru kabisa viongozi wetu kila moja kwa jina lake. Sijui niache nani nitaje nani, lakini nao waona wote nasema asante, na hata wale ambao hawako tunajua wamerahisisha jambo hili. Katika moyo wangu nina deni ya kundi hii. Kundi hii imefanya jambo nzuri sana katika huduma yangu ndani ya safari, na mimi pia najisikia kupenda ACUP. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kweli iliyo ndani ya moyo wangu, na ninajua Bwana atatutenda mema wiki hii katika kipindi yetu ya maombi na somo nzuri tulio nayo. Tunajua Bwana atakupa mema. Nitawa na ombi tu, ni usikamate wiki hii kawaida. Uikamatapo kawaida, basi unapoteza alichokusudia Mungu. Mungu ana makusudi ya milele, na katika makusudi yake hufanya mambo ambao yapita akili na fahamu za binadamu. Na mara pengine Mungu hutembelea mtu jinsi hakutarajia na jinsi hakufikiria. Lakini mimi ninajua moyo wako ikawa tayari, pana jambo special Bwana amepanga kufanya katika wiki hii pamoja na mimi na wewe. Shangilie Bwana kwa makofi. Na kama sauti ilikuja, fanya yowe kama mama, vigelegele kwa utukufu wa Yesu Kristo. Nimekuwa nikisema usikamatie wiki hii kawaida. Wakati wameniarifu nije, sikubisha. Kwa nini? Nilikuwa nimeipata ufunuo, nafikiri ni wiki ambayo inapita hapo. Bwana alinieleza mambo fulani. Sasa mtumishi wa Mungu aliponiarifu, nilielewa ni muda, ni makusudi ya Mungu. Ilikuwa nina program zingine ambao ilinibidi nishughulikie sana wiki hii, bali ilinibidi nibadilishe tu nionekane kwa kutimiza kusudi la Jehova. Ninajua atakutenda mema. Ombi yangu nyingine ni usikuje peke yako kesho. Jisaidie sana, jitahidi. Una mtoto nyumbani, una rafiki, una jamaa ndani ya simu yako kuna mtu. Jitahidi sana kumwambia wiki hii ni special kwako. Njoo usikie maneno ya Mungu na ufaidike na maombi. Na ninajua Bwana Yesu atafanya jambo kubwa. Kwako ambao ulikuwa na jambo kama mlima, tunaamini Bwana anaweza kuiondosha wiki hii. Kwako ambao ulikuwa umeikata tamaa, tunaamini Bwana atakurejesha tena nguvu na bidii, na tumaini lako litawa tena kwa nafasi yake. Kwako ambaye hukujua utafanyaje, tunaamini Bwana atakufunulia nini cha kufanya katika wiki hii, na Bwana atatutenda mema. Basi bila kuponda muda, tuna somo letu ambalo tuko naongelea namna gani kumtumikia Mungu, na tutaongelea vitu tano katika siku tulizo nazo. Jambo la kwanza kubwa ambalo tutaongelea ni maficho nne ambao huacha wamoja wafaulu ndani ya kazi ya Mungu na wengine washindwe ndani ya kazi ya Mungu. Mambo mane makuu ambayo yanafichama na wale walioigundua walifaulu kutumikia Mungu inavyohitajika ndani ya kizazi yao katika muda wao wa kuishi, na waliokosa kugundua maficho yale walipapasa sana miaka mingi na walikwama, hawakutimiza tume lao chini ya nchi. Sasa jambo la pili ambalo tutaongelea ni viwango ine ndani ya kazi ya Mungu. Viwango ine ndani ya kazi ya Mungu. La kufuata tutaongelea sasa maeneo ya kazi ya Mungu kwa yule aliyeitwa. Jambo la kwanza nasema tutaongelea maficho mane, les cinq mystères qui poussent les uns à réussir et d'autres à échouer dans l'œuvre du Seigneur. Yale mambo ambayo inaacha wamoja wanapanda, wanapenya, wanafaulu na wengine wanakwama na wanafeli. La pili tutaongelea Ni viwango ine ndani ya kazi ya Mungu, na hapo utajipata kama uko kiwango gani. La kufuata sasa tutaongelea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tutaenda kuongelea nini sasa, maeneo yako ya kufanya kazi. Najua unaweza faulu ama unaweza shindwa, hata una vifaa vyote kulingana na maeneo ambao unafanyia kazi. Ni mfano ndege umpee aruke ndani ya maji, amefeli, ameshindwa. Umpee panya afanye ziada zake mahali ambapo hapana hewa, hataishi. Na binadamu hivyo hivyo. Sasa utakuta katika uumbaji wa Mungu ameumba planeti nyingi. Kwa wale ambao wamesoma, pana anga, pana mwezi, ni nyingi sana hizo, na wamegundua hata zingine. Lakini binadamu ana maeneo moja tu ambao ameruhusiwa kuishi na kuifanya kazi. Hata katika jitihada zao wanaenda kwa planeti zingine, hawaruhusiwi kufanya huduma, hawatafanya chochote hicho. Lakini tuwapo hapa mahali panaitwa ardhi ama udongo ama dunia, ni hapo ambako tunafanikiwa kuzaa, tunafanikiwa kukua, tunafanikiwa kuishi na kutimiza tulichokusudiwa. Sasa tutaenda kukuonyesha nini naacha wengi wakakwama, haijalishi wamekusanya vifaa vyote. Ingine pia ni eneo la kiroho ambalo usipolielewa vizuri, usiposhika vizuri, itakuwa inaacha unakwama. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu wetu libarikiwe. Tunaenda katika usomi, tunasoma Mambo ya Siku ya Kwanza 28 shairi lake la 9. Chronique 28 verset 9. Hapo tunaanzia siku ya leo. Nafikiri leo tu ni kiingilio na tutaanza kuongelea maficho mane ya chayo wamoja wafaulu na wengine wafeli ndani ya mambo ya ufalme. Msomaji wa Swahili kama yupo karibu sana. Ndio. 28 shairi lake la 9. Ndio.
Anasema hivi, Mambo ya Siku ya Kwanza 2 na 8 shairi la 9, nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Nawe Solomono mwana wangu, ujue Mungu wa baba yako.
Ndio.
Na umutumikie kwa moyo mkamilifu na nia ya kukubali, kwa kuwa Bwana anatafuta mioyo yote.
Ndio.
Na anatambua mawazo yote ya mafikiri. Kama ukimfuata, atakuwa Bwana amekuchagua wewe kujenga nyumba kwa pahali patakatifu. Uwe na nguvu na kuifanya.
Amen.
Amen.
Anzilia tena hapo mwanzo, mshairi huo tu, anzia hapo mwanzo, kuna jambo nalitafuta hapo.
Shairi la 9.
Ndio.
Nawe Solomono mwana wangu, ujue Mungu wa baba yako na umtumikie kwa moyo mkamilifu na nia ya kukubali.
Ndio.
Kwa kuwa Bwana anatafuta mioyo yote na anatambua mawazo yote ya mafikiri. Kama ukimfuata au kama ukimtafuta, atapatikana nawe, lakini kama ukimwacha atakutupa milele.
Amen.
Amen.
Hapa ni Daudi ambaye ametimiza tume lake, na miongoni mwa watu ambao walifaulu ndani ya kazi ya Mungu, Daudi yumo ndani. Miongoni mwa watu ambao wamefanya shindo, wakaanza chini na wakaenda maliza ndani ya ukuu, Daudi yumo ndani. Miongoni mwa watu ambao wanagusa vizazi, kwani hata leo twabarikiwa na Daudi. Miongoni mwa wimbo ambao zimeimbwa, wimbo za Daudi zimo hata ndani ya kizazi ya leo. Miongoni mwa maombi, kama pana waombaji ambao walipenya, wengi wa maombi ya Daudi ndio wanaomba. Miongoni mwa mambo yanayoleta burudiko ndani ya moyo, Daudi amegusa vizazi, amegusa vizazi. Nikupee taarifa, kazi ya Mungu si mambo ambayo tunaifanya tuishipo tu. Tufanyapo kazi ya Mungu ni tangu tumekuja hadi mwisho wa nyakati.
Inabidi yeyote ambaye alipita na alimtumikia Mungu aendelee kubariki dunia. Hii ni kazi zaidi ya kazi yote hiyo. Wakati Mungu anamuita mtu, uamuapo kumtumikia Mungu, usifikirie ni katika mambo kama ya kutumikia serikali, biashara, mulimo. Hapana. Kazi ya Mungu hii, Mungu wetu alivyo wa milele, Mungu wetu alivyo Mungu wa vizazi, Mungu wetu alivyo mtawala wa mbingu, wa dunia na wa chini ya nchi, Mungu wetu anaye makusudi ya milele, akuitapo, uingiapo ndani ya agano pamoja na yeye, ni ili muda yote atakapofanya kazi na wewe uwe hapo. Ndipo ulivyoona hata katika ujio wa Kristo ilibidi picha ya Eliya, ilibidi picha ya Musa ije. Kwa nini? Haibidi wabaki ndani ya vizazi vilivyopita, ilibidi Kristo awaintroduce ndani ya kizazi chake. Bwana Yesu asifiwe. Awaingize. Na mimi na wewe nakupa taarifa, hutafariki bure kama ulimtumikia Jehova. Umtumikiapo Bwana, Bwana atakuingiza ndani ya vizazi vijavyo, na hiyo ni baraka kubwa. Daudi ni mtu ambaye amegusa. Ufatapo hata maandiko vizuri, hata kiunabii wanaongea, hata katika ufalme wa Baba tutaimba wimbo wa Daudi na wimbo wa Musa. Ameipata nafasi kabisa katika kumtumikia Mungu. Nitakupa taarifa, mahali unapotoka sio jambo, nani umekutana naye na mahali unapoenda ndiyo mambo. Daudi amekuwa na stori ya udogo, amezaliwa nyuma, amekuja nyuma, baba yake hakujulikana, aliishi mahali pa upeke, lakini katika makusudi ya Mungu, Mungu alikusudia kumfanya miongoni mwa watu ambao watakuwa baraka. Elewa eti uishipo kwa ajili yako, kwa ajili ya kula, kwa ajili ya nyumba yako, utofautishwe na viumbe wengine ama nyama. Kuku ndivyo anaishi na wengine nyama ni hivyo, lakini wewe kama mtu, wewe ni roho ya milele, watoka ndani ya umilele waenda ndani ya umilele. Upitapo duniani, elewa una mzigo wa Mungu ndani yako ambayo inabidi uache yote duniani kabla uende. Bariki, tosha mzigo yote ambao Mungu ameweka ndani yako, usipite hivi. Walipoumba nyota wakasema eti nyota imewekwa juu ya kuonyesha muda. Kifaransa wanasema c'est pour marquer les époques. Sasa mimi na wewe katika ulimwengu wa roho, ndani ya ufalme wa Mungu, sisi ni kama nyota. Na ufikapo uwapo, inabidi uweze kushika muda wako. Tu dois marquer ton époque. Kuna mtu ananifuata vizuri? Nasema inabidi muda wako wa kupita hapa chini ya jua, wengine wanaita muda wa ubatili. Muda wako ubatili, inabidi uache chapa, uache alama, na utaacha hiyo alama kupitia kanuni fulani ambazo inabidi kuzijua. Kwa nini Daudi afaulu? Kuna mambo aliyoyagundua. Kwa nini Saulo ashindwe? Kuna mambo hakuyagundua. Na nikupee taarifa, ndani ya ulimwengu pana timu mbili. Pana timu ya watakao kuwa na ushuhuda wa kushindwa na wengine watakuwa na ushuhuda wa kushinda tu. Hiyo ndio kawaida. Kweli ndani ya sekta yote ya maisha pana wale ambao watashinda na wale ambao watashindwa. Nini inaacha wamoja wanashindwa na nini inaacha wamoja wanashinda? Pana mambo wengine ambao wengine wamegundua na wengine ambao wengine hawajagundua. Na nikupee taarifa, ndani ya maisha ukahitaji kuenda mbali, usipigane na mtu ambaye ameweza ndani ya sekta ambao umeshindwa. Narejelea, ukutapo mtu amefaulu ndani ya jambo fulani, acha kumfanya adui yako. Kwa nini? Nyuma ya kila ushindi kuna roho. Sasa huyo roho aliyeacha anashindwa, aonapo unafanya vita naye, anakuwa adui yako. Mfano, uonapo mtu anapanda anakuwa tajiri na unaanza sema ni uchawi, elewa unapambana na roho ya kupanda kipesa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Uonapo Mungu anatumizia mtu kwa miujiza na unaanza sema hiyo ni rizi, ni uchawi, elewa unapambana na roho afanyie miujiza. Atakujua tu huyu ni mtapeli. Sasa maishani mwangu, maishani mwako, uonapo mtu amefanya kitu ambacho wewe hujafaulu kukifanya, jishushe na umswali, ulifanyaje? Ulifanyaje ufike hapo? Sasa kwa upendo wa Daudi kwa Sulemani, muda ilipobidi aende, kwani haijalishi tunafanya nini, tutaenda.
Haleluya. Tutaenda. Mimi na wewe si wa milele duniani, jua lile. Haijalishi unakuwa wa thamani kiwango gani, pana muda tu itahitajika Mungu aruhusu uende. Haijalishi unaomba unaombewa namna gani, patakuwa na muda tu itabidi uende. Hiyo ndiyo kweli. Haijalishi ulipakwa namna gani. Tungalimkuta Petro, tungalimkuta Paulo, lakini hawako. Kwa nini? Pana muda wa kazi na pana muda wa pumziko. Mteule mtoto wa Mungu, acha nikupe taarifa. Hakikisha unapumzika na umefanya kazi. Usiende kupumzika na ulikuwa ndani ya pumziko. Hutalipwa. Unajua pana watu ambao anashinda mchana akikaa kaa kisha anafika usiku tunaenda kupumzika. Unapumzika umefanya nini? Sinabidi uchoke kisha upumzike. Makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza yowe na vigelegele kama sauti haikubaki nyumbani. Haleluya. Mimi na wewe tutapita. Nikuonapo hivyo ni taarifa fulani ambayo inagonga. Hukuwa hivi jana, miaka 10 hukuwa hivi, hata mimi sikuwa hivi jana. Miaka inapita sikuwa hivi. Tunaenda tunabadilika. Ni taarifa, mimi na wewe tutapita. Utapita kweli. Hata umependwa, hata umependa, utapita. Bali katika kupita, ombi langu ni kile ambacho ulifaulu nacho na Mungu, usiende nacho. Atafadhali. Pana watu ambao wana roho mbaya, akafariki alivyofanya vyote vinapotea. Hapana. Tunahitaji miaka ijayo tumpate Baba Modeste mwingine hapa ndani ya ACUP. Tukupate, tupate mwingine. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Isiwe tu umefanya shindo, unafanya vyote na nyuma yako hauko tena. Ni makosa. Ni makosa. Na hiyo ndio inaacha kazi ya Mungu inaenda ikianguka. Kwa nini? Watu hawataki kujiacha ndani ya wengine. Na makosa yale ni watu wengine nao pia hawataki kupokea wale ambao wamefaulu. Hiyo ndio shida. Bali katika sekta yote ambayo unafanya kazi, hata iwe ndani ya sekta ya kimwili ya biashara, andaa atakaye kugomboa. Andaa ambaye atafanya kile unachokifanya. Andaa wewe wa pili. Hii ndiyo kufaulu ndani ya kazi ya Mungu. Kwa nini? Inabidi vizazi na vizazi na vizazi na vizazi wafaidike na wewe. Maficho ya kwanza ambayo ilibidi Daudi amgundulishe Sulemani. Daudi alikuwa na wafanyakazi wengi na alikuwa na watoto wengi, bali hakuona awaachie wote siri. Ilibidi arahisishe Sulemani kufaulu. Jehova Mungu wa Israeli akupe moyo ya kurahisisha wengine wafaulu hata kama hautakuwa. Jehova Shama akupe moyo mzuri ya kuruhusia ambaye unaona na nafasi hata kama wewe hukuipata, kumrahisisha faulu. Hiyo ndiyo shida ambayo inatuporomosha leo. Wewe si daktari wa kutunza watu, lakini unafichika dawa nyumbani kwako. Sasa utaifanya nini? Utaitia ndani ya ugali? Simpatie anayetunza watu atumizie. Haleluya. Wewe si mpiganaji, lakini unafichika masasi. Unaifanya nini? Simpatie ambaye anao kazi. Kwa nini hutaki kurahisisha wengine wafaulu kama hutakuwa ndani? Hapana. Hata kama Daudi unataka kuenda, usiharibu vitu nyuma yako. Achia wengine wapate furaha nyuma yako, wapate sifa nyuma yako. Hii ni moja ya kufaulu.
Amen.
Kweli huna neema ya kuomba, rahisisha waombaji waombe. Hujapewa kipawa ya uinjilisti, rahisisha wainjilisti wahubiri injili. Hujapewa kipawa ya kuimba pasta, acha mwimbaji aimbe. Unaweza kuwa na neema ya kugusa vyombo hivi, unagusa unapanga sauti na huwezi imba. Usifinye, usinyonge sauti ya mwimbaji, kwani sauti yako ni vidole. Haleluya. Sasa pana watu ambao hawawezi, hawataki kurahisisha neema ifanye kazi. Kwa nini wao hawataona fungo lao? Hapana, acha nikupe taarifa, Mungu atakulipa. Mungu atakuona. Na yule uliyemtendea mema usijali ya kushukuru. Kuna shukurani zingine ambao hutaziona leo, lakini ndani ya ufalme itakuwa ni ukubwa wako. Kweli ndio hiyo. Daudi ilibidi aachie mtu Vitu alivyokuwa navyo, amwachie kazi aliyoifanya, amwachie vyote na amgundulishe siri. Mungu wa Israeli akupe mema. Ombi langu ni Baba atuambatanishe na watu ambao wanaweza tupa faida ya kazi zao ili tufaulu kwa kujenga ufalme wa Mungu. Mungu akuambatanishe na watu ambao watafanya kazi na wanakupa nafasi. Mnajua pana watu wengine ambao hawataki kuacha barabara wengine wapite, kwani ni wao wamepasua barabara. Hutaenda nayo, siache wengine wapite. Na pana wengine ambao nao hawataki kupita ndani ya barabara ambao wengine wamepasua. Wanataka wajitengenezee ya kwao. Ni makosa. Haleluya. Daudi akamwambia Sulemani, mwana wangu, my son, jua Mungu wa baba yako. Watoto wa Mungu msikie jambo hili. Sekta yote ya maisha huwezi kufaulu kama huna ujuzi ya kile unachokifanya. Baadhi ya watu tunasikia biashara imekataa. Ulifanya hiyo biashara ulikuwa unaijua? Haijalishi gari ni la kwako, usipojua kulitembeza linaweza likageukia kuwa jeneza. Ni gari lako mwenyewe, lakini kwani ulijue linakuwa jeneza kwako. Kweli ndio hiyo. Chochote kile unapotaka ukifanye, kuwa na mambo haya, jitahidi sana uwe na ujuzi unaofaa ndani ya sekta hiyo. Na siri moja iliyoacha wamoja wakafaulu na wengine wakashindwa ni ujuzi wa Mungu anayemtumikia. Huwezi faulu kutumikia Mungu kama huna ujuzi ya Mungu unayemtumikia. Huwezi. Huwezi. Na penda Mungu kwani ni mwema. Mungu hahitaji umjue yeye wote ili umtumikie. Lakini pana mambo fulani muhimu ambao ukaijua kwa Mungu huwezi sukumwa kumtumikia. Na ni ishara kubwa, ni alama bila hata unabii. Umeonapo mtu anasukumwa kutumikia Mungu, uonapo mtu ni mzembe akajirudisha nyuma kutumikia Mungu, ni alama hamjui Mungu. Kweli, asiyejua pesa hawezi akatumikia pesa. Asiyejua dhahabu anaona kama ni majiwe, hawezi akaitafuta. Asiyejua chochote kile hakijali. Wapendwa, uonapo mtu anamtumikia Mungu kwa bidii, ana kile ambacho amejua ambao hujakijua. Uonapo mtu anaamka asubuhi ninaenda kuomba, ana kile ambacho amejua ambao hukijue. Uonapo mtu anasema ninaacha chakula ninafunga, ana siri ambayo ameielewa hapo. Kweli ndio hiyo. Uona mtu akaweka pesa ndani ya jambo, ana kitu ambacho wewe hujakijua. Na sasa ndani ya kumjua Mungu pana mambo matatu makubwa ama mane iachayo watu wamjue Mungu. Jambo la kwanza, njia ya kwanza ambao watu walimjuia Mungu ni kwa kuona kizazi kilichowatangulia. Tuelewe eti huwezi pata taarifa fulani kama hakuna ambao walikupea. Pana baadhi ya watu ambao kila jambo wanafikiri ni maombi itawapa. Hapana, maombi haifunze kila kitu maombi. Pana mambo mengine tu inabidi uwe nyuma ya baba yako na akueleweshe mwanaume anaishije. Inabidi uwe nyuma ya mama yako akueleweshe mwanamke anaishije. Inabidi uwe nyuma, uwe kagogo wachofa akueleweshe wanakanyanga wapi na gari ikalalamika hivyo inamaanisha nini. Inabidi kuwa nyuma ya watu ambao walitumikia Mungu ndani ya kizazi ya mbele. Kuna mtu anayenifuata vizuri? Yoshua, unahitaji kuwa mtumishi wa Mungu. Usimdharau Musa hata kama ana kigugumizi. Tatizo kubwa ni hiyo. Pana baadhi ya watu ambao hawafiki wanapoenda, hawakujua Mungu. Hawakujua Mungu kwa nini? Walidharau ambao Mungu aliwatanguliza mbele zao. Mimi nakupea taarifa Daudi, wahitaji kuwa mfalme. Haijalishi Sauli ni mwenda wazimu, kama ni yeye ametangulia kutumikia Mungu, utajifunza kwake. Kwa nguvu yake utajifunza, na kwa uenda wazimu wake utajifunza tu. Itakuzuiza uelewe jinsi waenda wazimu wanaisha na ujiepushe na wazimu. Haleluya. Ndio. Upatapo mtu ambaye anamtumikia Mungu, acha vita na yeye. Jitahidi sana ujifunze kwake, na usiwe miongoni mwa watu ambao hupambana utafuta madhaifu ya watumishi wa Mungu. Hapana.
Yeyote yule ambaye Mungu alimuita ni mtu tu. Mungu alimuita mtu, na anapofanikiwa kumtumikia Mungu na Mungu anaruhusu awe mbele yako, huyo ni shule yako ya kwanza. Ni shule yako ya kwanza, nakupa taarifa. Kwa wema ama kwa ubaya, wewe soma. Nini itakurahisisha uweze kusoma? Ni roho ya kujishusha. Huwezi faulu kuikaa shuleni kama unataka uwe mwalimu. Mwalimu anasimama kufundisha, mwanafunzi anaketi afunzwe. Sasa baadhi ya watu hawajui Mungu awaitapo kwa makubwa atawawekea kizazi mbele yao, atawekea watu ambao wamegundua mbele zao. Mtu amefika China mbele zako, unahitaji uende China, atafadhali usimuue kwanza na haja kufikisha China. Na kufikishapo China, kama haja kurudisha Kongo, usimuue. Itakusaidia sana uelewe mambo mengine. Tatizo ina yachao kazi ya Mungu iwe mzito. Hatujali waliotutangulia ndani ya kazi hii, hatuwajali na tunawaona takataka tu. Mungu iko atanipa ufunuo. Hapana, Mungu atumike hivi, Mungu atumike hivi. Kuna mambo mengine ambayo huwezi yapata kwa Mungu, inabidi aliyekutangulia akupee. Sulemani, Daudi anamwikalisha Sulemani, anasema mwana wangu sikia, sikia, I am your father, mimi ni baba yako, najua mambo usiyojua. Mimi najua mambo usiyojua. Mimi nimekuwa nyuma ya Saulo, nimeelewa mambo usiyojua. Wapendwa, ukubali usikubali, pana wale ambao wanajua zaidi yako. Mtu mmoja akasema hivi, mzee ambaye anaketi chini ya mti huona mbali zaidi ya kijana aliye juu ya mti. Anaona mbali sana na anaikaa chini ya mti. Pana watu ambao wana experience ndani ya domene kadhaa. Sasa hiyo ni siri kubwa ambao wengi huibeua. Wahitaji kuwa nabii Elisha, enda nyuma ya Elia. Kwa ukali wa Elia jifunze, kwa hali ya Elia jifunze, hata kwa woga wake jifunze. Kesho utaweka mizizi na utaweka nguvu. Niwape taarifa, wote ambao hufanya vita na waliowatangulia wanaisha vibaya. Wanaisha vibaya. Na usiwe na vita na mtu ambaye alikusaidia, hata kama na madhaifu. Mara pengine ni kwa ajili yako amepitia hiyo vita. Kweli pana wazazi ambao walizaa na wakafariki juu ya kuzaa mtoto, anapana uzima wake. Sasa usiseme mimi sina mama. Hapana, mama amekupa uzima wake. Ndani ya ulimwengu wa roho ni hivyo hivyo. Tuache kuua waliotutangulia. Hapana, kweli nawaambia, hiyo ndio kweli. Kuna mtu anifuata vizuri? Ndani ya sekta yote ya maneno ya Mungu, hii siri uikosapo utaanguka, utaisha vibaya, hautaweza kumtumikia Mungu. Jitahidi sana kujua ndani ya mambo haya, in this career, nani amenitangulia? Nani Mungu amejifunua kwake mbele yangu? Nani amepigana vita ifananao na vita nitakayokabiliana nayo? Nani ameongea lugha ifananayo na lugha ambayo nataka kuongea? Nani amekutana na mambo ambayo nataka kuingia ndani? Mtoto wa Mungu, jishushe, uulize, soma kwa waliokutangulia. Usijae na we mwenyewe, ulimwengu ina mambo. Usijae na we mwenyewe, mambo ya Mungu haya ni mambo zaidi. Usijaze na we mwenyewe, hapana, hujui yote. Pana wengine ambao wamegundua ambao hujawahi gundua. Jitahidi sana kusoma kwa waliokutangulia. Na hata sio waliokutangulia tu, hata walio pembeni yako wanaweza kuwa shule kwako, usome na ufaulu kazi ya Mungu. Kwa ufupi nataka kuarifu siri ya kwanza kuu ili upate ujuzi, kuwa mwanafunzi. Kuwa mwanafunzi. Najua pana watu ambao wao ni walimu tu. Hata mmeketi hivi, ni yeye tu ana ya kuongea. Yeye ndiye ana maneno tu. Yeye ndiye anajua tu. Yeye ni mimi, mimi, mimi. Hapana, hapana. Unajua pana watu ambao huwa hushangaza. Haleluya. Hata anakuja kwako ati uniombee pastor, na anaanza kukuhubiri wewe ambao anakuja umuombee. Sasa wewe nini? Pastor, unaona sasa Mathayo anasema hivi na hivi, wewe umekuja nikusaidie. Tena unaanza kunifundisha. Haleluya. Unafika kwa daktari, namkumbuka mama moja ambaye alienda kutunzwa. Wakati wanaanza kumtunza na anaanza kuambia anayemtunza, na mimi ni mganga, na mimi najua kutunza. Unajua kutunza si mgonjwa sasa, si unagonjwa.
Shuka wakutunze. Acha ujuzi yako, acha. Jifunze kwa wengine, jifunze kwa waliofaulu, jifunze kwa walioendelea, hata kwa walioshindwa jifunze. Haleluya. Jifunze mama, jifunze baba. Acha kuponda muda wako. Mungu akupapo mtu fulani ambaye ana vitu fulani kwa muda fulani, elewa Mungu anataka ushike kitu ya maana. Usiibiwe zamu kwa kusema nitatoa nini kwa huyu. Mnajua Mungu huficha mambo ya ufalme ndani ya mambo ambayo usioelewa. Mtu mmoja akasema Nazareti kunaweza toka nini? Kumbe Nazareti ndio kuna mwokozi wa ulimwengu atatokea huko. Sasa Mungu atakupea watu ndani ya njia yako. Mungu atakupea watu ndani ya safari yako. Mungu atakupea watu ndani ya destiny yako ambao watakuwa kwako kama waalimu, wakusaidie utoke hatua uende hatua nyingine. Na ninachokielewa ndani ya siri ya Mungu, Mungu atakapokukuvusha hatua nyingine, Mungu akupe vitu vingi, Mungu anakupa mtu. Na mahali ulipo nakupa taarifa ni watu. Chochote unachokijua kuna mtu ambaye Mungu alitumizia au mwalimu kwako. Ati mimi nilijua nizaliwa mimi najua kupiga, bongo yako. Pana mtu ambaye uliona wanaanza wanapiga hivi ndio unajua kupiga. Vyote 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 vya dunia Mungu kuletea mtu usome. Na ndani ya kazi ya Mungu ndio watu ni mtego, lakini bila watu hutafika wapi ndani ya mambo ya Mungu. Hii ni ya kwanza katika ujuzi. Jambo la pili, na hapa nafikiri ndipo nitamalizia kwa leo. Daudi anamwambia mwanae, umjue Mungu wa baba yako. Jua Mungu wa baba yako, very très important. Kitu ya maana sana mtoto wa Mungu. Kweli. Jambo la pili, siri ambao inabidi ugundue, hawatumikie Mungu tu kwa ajili ya ile ambao umeiona kwa wengine. Hutamtumikia Mungu vizuri kwa kukamata mia kwa mia ile ambao umeiona kwa mwingine. Nataka ongea jambo la maana, pepea hivi twende pamoja. Mungu amekuwekea walimu, lakini panahitajika sana. Fikia muda, fikia kiwango ya kupata ufunuo wa Mungu kwa wewe mwenyewe. Haleluya. Wote walioweza kutumikia Mungu na kufanya mambo sio ya kawaida walikuwa na muda ambamo walipata kugundua Mungu kwa wao wenyewe. Hiyo ni muhimu sana sana tena sana. Mungu ni wetu, lakini amekupa sikio lako la kumsikia. Amekupa macho yako ili uone. Amekupea mambo ya upeke ili uweze kufaulu ndani ya kazi yake. Jambo la kwanza tunasema mjue Mungu wa baba yako, lakini kwa wewe mwenyewe jitahidi sana upate ufunuo wa Mungu. Nini huleta bidii? Ni ufunuo ulioipata. Mnajua mtu aliye na ufunuo hakazwi. Mtu aliye na ufunuo ana uhakika, ana ujasiri, anafanya anachokijua. Na nikupee taarifa, uwapo na ufunuo, kabla ufunuo ulioipata ifikie kuvaa mwili, usifikiri eti watu wote wanaona kama wewe. Hata juu ya kundi hili pana watu ambao wana ufunuo wa upekee, ambao usifikiri ni wote wanaoketi kwa hiyo viti wanaona sawa wewe. Hapana, viti vinafanana, lakini mnaweza la kitanda moja na ndoto zinachana. Oh my Lord, kuna mtu ananielewa kweli? Hiyo ndiyo kweli. Sasa huwezi weza kumtumikia Mungu kama huna ufunuo. Tufuatapo story ya kuja kwa Yesu, wale wote waliweza kuhudumia Yesu vizuri ni watu waliokuwa na ufunuo. Biblia inaongea juu ya Yohana. Haingekuwa rahisi mtu aache nyumba yao, alikuwa ni mtoto wa kuhani, aende akawa jangwani, avae ngozi, akule asali na mpanzi. Ni maisha ya kujitenga. Kwa nini ajitenge? Kwa nini ajipe maisha ya upweke? Kwa nini discipline hiyo yote? Alikuwa na ufunuo wa upekee. My Lord. Yohana alikuwa na ufunuo wa upekee. Eti yeye si mtu, yeye ni sauti. Yeye ni sauti inayoandaa, inayoboresha njia ya Masia. Utakapogundua Mungu kwa ajili yako, kwa upekee, Hiyo ni mafuta itakao kurahisisha uweze kufanya kazi na utimize tume la Mungu ndani ya kizazi chako. Ufunuo gani unayo juu ya Mungu? Ndio, umesoma kwa wengine, ni vizuri sana. Umeona wazee waliotangulia, ni vizuri sana. Umeona mama kiongozi alivyoongoza wamama, ni vizuri sana. Umeona alivyopigana vita, ni vizuri sana. Umeona alivyoomba. Unahitaji jambo la kufuata ni ufunuo wako binafsi ya Mungu. Haleluya. Na nikupee taarifa, ufunuo moja inaweza ikabadilisha maisha yako yote. Moja tu. Na ukosapo ufunuo unaweza zunguka miaka mahali pamoja juu ya ufunuo. Kutaka kusema nini? Tunahitajika kutumikia Mungu roho, na sisi tuwe watu wa roho. Tuwe watu wa roho. Sio tu akili, sio tu experience itafanya kazi ya Mungu. Hapana, kazi ya Mungu haifanyi kwa experience. Kwa nini? Muda, majira, vizazi, vita yanapishana kulingana na hali iliyo ndani. Aketie Butembo, aketie Kampala, aketie mahali pengine, wanaachana. Ndio unaweza kuwa uliishi na baba yako Butembo, lakini ufikapo huko Mangurujipa inabidi uwe na ufunuo ya Mungu kwa ajili yako. Kuna mmoja ananipata vizuri? Inabidi Mungu ajifunue kwako, na ukakataa hili utakwama miaka. Utakwama miaka sana. Pana mwingine ambaye Mungu amejifunua kwake na atakuwa na kolopa kanisa. Kwa nini? Ameelewa eti Mungu ananiacha niishi kwa ajili ya hii kazi. Pana wengine ambao kwa ajili ya kupata ufunuo wa Mungu hutoa sana. Pana wengine kwa ajili ya kupata ufunuo wa Mungu wana wazimu ya kuhubiri hubiri. Unajua eti kuna wahubiri wengine wanawaita wenda wazimu. Hata pasta anamtazama huyu huyu inazidia iko wazimu. Na lakini ndani ya wazimu yake hiyo mara pengine kuna ufunuo ambao ameipata, we hujaipata. Na kuzuiza pia kuiga watu kiujinga jinga. Sio kila chochote ukionacho mwingine anakifanya unahitajika ukifanya hivyo hivyo. Hapana. Pana mengine mtu atayafanya ni ufunuo wake wa upekee na Mungu. Mungu amekuambia nini? Umegundua nini kwa Mungu? Nini iachayo ufuate Yesu? Wamtumikia Mungu, nini na kumotivate? Unajua uhakika ni eti ndio huu. Hapana kazi ambao ina vita, ina vipingamizi kama kazi ya Mungu. Na usitarajie ulimwengu mzima kukutia moyo. Utajitia moyo mwenyewe. Kweli nakwambia, hati munitie moyo, wakutie moyo, wanakujali. Na mara pengine hata Mungu atakutia moyo. Ufuatapo watu wengi ambao Mungu alikutana nao, alikuwa anakuambia jitie bidii, jitie nguvu, prends courage, uwe hodari. Kama uwe hodari, shauri yako. Nakupe taarifa, hutakuwa hodari kama huna ufunuo. Jamais. Huwezi kuwa hodari kama huna ufunuo. Pana muda ambao utahubiri na wanakataa kukupa amina, jipe amina mwenyewe. Wanakukataa, wanasema wewe ni Beelzebuli, wewe ni Beelzebuli. Lakini jijue eti wewe ni Masia. Peke yako jijue. Ufunuo wako itakusaidia uweze kutumikia Mungu. Orusha makofi kwa Kristo, nihubiri maneno ya Mungu. Hiyo ndiyo kweli. Uwapo na ufunuo wa upekee, na pana mambo mani ambayo inabidi uwe na ufunuo. Jambo la kwanza, hawatembei na Mungu bila kuwa na ufunuo wa Mungu. Kuwa na ufunuo wa Mungu. Wengi, wengi wapendwa waliotembea na Mungu, utaelewa pana muda wapata ufunuo wa Mungu kwa wao wenyewe. Kweli si ndio hiyo? Tukamuuliza Ibrahimu, ilikuwaje uwe baba wa imani? Atakwambia pana siku aliniarifu nitoke Uri wa Kaldea niende watakaponiongoza nisipopajua. Ufunuo wa upekee. Na wengine wote, na wengine wote, hata Yusufu alipata ufunuo, hata Musa alipata ufunuo. Anamwambia hapa unapofika ni mahali patakatifu, ondosha viatu. Mimi ni Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Una ufunuo gani juu ya Mungu? Mwajua eti ni makosa makubwa kufanya kazi ya Mungu na una ufunuo ya Mungu mfanyaye kazi. Unaweza fikiria unahudumia mtu na unamkwaza. Unakasirisha Mungu sana kuliko mlevi ambaye hajiingia ndani ya kazi ya Mungu.
Ufanyapo kazi ya Mungu na huna ufunuo wa Mungu unayemfanyia kazi. Nani anakuambia eti mtu akawa na njaa yote inayoita chakula anahitaji kuikula? Halo? Halo? Kweli ndio hiyo. Ufunuo wa Mungu ni kitu kubwa. Wote waliofaulu ndani ya kazi ya Mungu, pana muda ambamo walitafuta. Kama Mungu hakujileta kwako, mtafute. Kana watu ambao Mungu alijileta tu, hawakumtafuta, anajileta. Wale ni wale. Lakini wengine walipata ufunuo wa Mungu kwa kumtafuta Mungu. Nainua mkono wangu kama nabii wa Bwana. Katika wiki hizi tatu za maombi, acha Bwana ajifunue kwako kiupeke. Nasema Baba ajifunue kwako kiupeke. Usipapase tena ndani ya mambo ya Mungu. Utembee naye na unajua sasa ndilo hili. Mungu wangu anaitwa hivi. Ai my God. Hiyo ni nzuri sana. Oh la la, hutaogopa hata inakuwaje. Ujuapo ule Mungu aliyejifunua kwako, ule Mungu aliyekutokea, umjuapo, hutatishwa. Hata ukutanapo na bahari, wengine wote watalia, lakini Musa anajua kuna ule aliyeniambia atakuwa pamoja nami. Oh my Jesus. Oriama santereboshia, oriama sekeleboshaya. Elia ataita wote kwa madhabahu ya moto, ana ufunuo ya Mungu wake. Utariski, utaingia ndani ya hatari nyingi juu ya Mungu, kwani una ufunuo wa upekee ya Mungu. Utatoa kiwazimu, kwani una ufunuo ya upekee ya Mungu, na kuzuiza kuigaiga. Kweli bata na kuku wote wana mabawa, lakini mguu ya bata inapasuka. Kuku amfuate bata na anajua gisi wakafika kwenye maji. Bata yeye anaogelea rahisi. Sasa usimfuate mtu tu ovyo. Hati sote ni wanawake, wanawake wanachana. Hati sote ni mapasta, nini mapasta mnachana? Ufunuo gani unao ya Mungu? Tuliamini siku moja, mnaamini siku moja, lakini mnachana. Sisi ni watoto wa baba moja. Ati Yesu aliita mitume wa nyumba moja, lakini misheni yao iliachana. Pata ufunuo wa Mungu kwa wewe mwenyewe. Mungu ni nani kwako? Wamjuaje? Mimi nina jinsi naita Mungu, nina jinsi ninavyomuita. Na wewe unamuitaje sasa? Waita Mungu nani kwako? Mungu amejifunua kwako kama nani? Ufunuo gani ya Mungu ulio nayo? Narejelea tena, yeyote aliye na ufunuo wa Mungu hakatishwi tamaa. Yeyote aliye na ufunuo wa Mungu havunjwe moyo na masemi ya watu. Hati walinisengenya, sengenya, mate kukauke, kunywa maji ingine, endelea. Sijali, ninajua alicho, oh my Lord, najua aliyekutana na mimi, najua. Najua. Unajua pana watu wengine ambao kazi yao tu ni kuvitanisha wanaotumika. Na elewapo uwapo na muda wa kuongea wanaofanya kazi, wewe hauko unafanya kazi. Haleluya. Watu wako wanakula, wewe unaongea sana, tumbo yako itabakia bila kitu. Sasa ufunuo wa Mungu kwako ni muhimu. Jambo la pili, ndani ya mambo ya ufunuo, inabidi uwe na ufunuo wako. Wako, who are you? Wewe ni nani? Huwezi weza kufanya kitu na Mungu kama haujajijua. Nawapa taarifa kweli ndio hiyo. Mwajua leo tuna makosa ndani ya kizazi hiki. Na watu wengi hatuone uwezo wa Mungu. Kwa nini? Hatujijue. Mungu amejifunua kwetu lakini si hatujijue. Mungu alipojifunua kwa Musa kama yeye ni Mungu, alitaka pia Musa ajijue yeye ni nani. Wote waliofanya mambo na Mungu, Mungu aliwapa ufunuo wao, wao ni wa nani. Na nikupee taarifa, baba aliyekuzaa, mama aliyekuzaa, rafiki uliyekomaa naye, hata mara pengine mume na mke uliye naye, anaweza kataa kukujua. Mungu anakujua. Ni makosa wakati wewe utakataa kujijua. Kuna mtu ananifuata ndani? Jijue wewe ni nani. Hata unavaa vikwembe, wewe ni nani wa kweli? Oh, nakupa taarifa kwanza mbele ya yote, wewe ni roho wa milele. Sasa inabidi ujijue, nimetoka wapi? Nipo hapa kwa nini? Naenda wapi? Hiyo ni jambo nzuri. Hutapoteza muda. Hutaponda muda kuongea isiyo kuhusu kuongea. Hutaponda muda kufanya mambo ambayo isiyo yako. Kazi ya Mungu ni kubwa, ni nyingi sana, lakini hatuitwi kufanya yote. Mara pengine ukafanya kazi ambayo hukuitwa kuifanya, iko stress. Pua na mdomo wote wanaendea kwa shingo.
Lakini jaribu kukunywa maji ama kukunywa supu ndani ya pua, ndipo utajua eti vinachana. Ndipo utaelewa kumbe wanachana. Haleluya. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Na nikupee taarifa, hata ili uambatane na mtu, jitahidi pia kuuliza Mungu huyu ni nani. Hiyo ndiyo kweli. Hata kabla ya kukataa mtu, uliza Mungu huyu ni nani. Hata kabla ya kukubali mtu, uliza Mungu huyu ni nani. Mungu akakupa ufunuo wa mtu ambao Mungu amekupa, usiwe na kibambazi. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ufunuo wako wewe ni nani ni siri ya walioweza. Pana mahali ambapo Mungu atakufanya Mungu. Sasa Mungu akufanyapo Mungu, usingoje Mungu aumbe. Mungu anatazama wewe utakavyoumba. Kweli ndio hiyo. Mungu anamwambia Musa, sikutume kwa mfalme na kutuma kwa Mungu. Sasa inabidi na wewe uwe Mungu ili uweze Farao. Sasa Musa akafika mbele ya Farao na anaanza uzi Mungu, Mungu atakasirika. Pana mambo mara kadhaa nasema pana mahitaji karibia ini ambayo Mungu hajibu. Jambo la kwanza, Mungu hajibu hitaji ambayo ameijibu. Mfano, Mungu amekupa uke, unataka zaa, unaenda kwa mafungo, kichwa chako haiko sawa. Waliotaka kuzaa hawakwenda funga, walienda chumbani na waume wakazaa. Tena unanyamaza. Halo? Mungu ajibu hitaji ambayo ameijibu. Hapana, wamsumbua bure. Hata simu yako, hata kompyuta, usigonge mara pili kwa kuhitaji kitu kimoja, utakuwa unavuruga vyote. Hiyo ndio kosa ya Wakristo. Wanaomba vitu ambavyo Mungu ametimiza. Nimesikia watu wakiomba, atakuja Mungu Baba, mimi sistahili, mimi ni mwenye dhambi, sistahili. Hustahili tena. Kwa nini sasa unaomba Mungu na hustahili? Pana mambo ambayo Mungu ameyafanya, Mungu ajibu tena aliyoifanya. Uombapo kwa nini Mungu ameifanya? Pana mambo mengi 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 ambayo Mungu ameyafanya kwa ajili yetu. Pana mengi ambayo Yesu ameyafanya kwa ajili yetu. Nakwambia kweli. Hitaji lingine ambao Mungu asiyojibu ni hitaji ambao Mungu amesema wewe ndio uifanye. Sasa unasema Mungu aifanye. Mfano, Mungu tuna semina wiki hii. Mungu leta watu. Mungu amekwambia wewe uende ulete watu. Na unasema Mungu alete watu. Nani bwana, nani mfanyakazi? Mungu leta watu, Roho tuma watu. Fanya fungu lako na Mungu afanye lake. Kweli nakwambia. Pana wengi ambao wamefika humu ni mtu amekuita, sio Mungu. Wengi wameokoka, si Mungu alihubiri, ni watu walihubiri. Wengi wamepona, si mkono wa Yesu ilikuja, Yesu alitumikisha mikono walioinyosha. Jesus. Pana mambo ambao Mungu anangoja kwako ufanye. Mungu hataijibu wakati unamwomba yeye aifanye. Tumekutana watu nasikia anafika mbele ya pepo. Bwana Yesu, pepo ndio hii. Bwana Yesu, tosha pepo. Yesu hakuambia atatosha pepo. Alisema wewe utatoa pepo, lakini kwa jina lake. Mwambie Yesu atoe pepo. Alitoa kwa muda wake. Tena leo mpe kazi, huna adabu. Jirani yako anakuwa mrozi kisha kunaambia Yesu amhamishe. Simuhamishe. Haleluya. Rusha makofi kwa Kristo nihubiri maneno ya Mungu. Mtaalamu amesoma jinsi panya anavyotumika na akakutengenezea dawa ya panya. Una dawa ya panya na unaanza kumuita kwa simu. Panya wananisumbua, panya wananisumbua. Wewe ndio umetengeneza dawa ya panya. Njoo. Atakwambia kichwa yako si sawa. Si dawa ya panya unayo. Soma maandishi iliyo juu ya dawa ya panya na uwe panya wako. Mpaka tena mimi niliyetengeneza, nimetengenezea wengi duniani. Mpaka wote waniite. Haleluya. Hiyo ndiyo makosa yetu. Hatujijui. Na tunaomba Mungu afanye vile ambavyo ametuambia tufanye. Kwa kuponya wagonjwa, Yesu hakutuambia tutamwambia aponye wagonjwa, ametuambia sisi tuponye wagonjwa. Kweli? Si kazi ya Yesu kufukuza pepo, ni kazi yangu mimi na wewe. Sema alama hii itafuatana nao wanaoamini, kwa jina langu watatokeza pepo.
Sasa usipojijua unachanganikiwa, unavurugika. Wavurugika. Bwana Yesu amenionelea. Bwana Yesu unajua. Mbona ni huya bure? Wanakuya bure. Je, unajijua? Vita tulio nao leo ni watoto wa panya wako nakimbiza pusi wazee. Wakristo wanakuwa hivi, hawajijui. Haujijui. Mimi nakupa taarifa, Musa hangaliweza kufanya kitu asipojijua. Daudi hangalifanya kitu asipojijua. Elia hawezi akawapeleka Karmeli asipojijua. Wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? My Lord, wewe ni nani? Pata ufunuo wako. Jehova Shama, Mungu wangu akufungue macho ujijue. Kuna kilio ingine unailia tu jua hujajijua. Kuna oga ingine unayo kwani haujajijua. Ehe, unafatana na vitu isio na maana kwani haujajijua. Wewe ni nani? Jigundue, pata ufunuo wako. Bwana akusaidie, pata ufunuo wako. Hutaweza kuongeza vitesi vizuri kama hujajua njia unayoendea. Na hata unaongeza vitesi na hujui njia, si unachoka bure. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Na kwa kujipata usijali watu wamesema uko nani. Watu huongea wasiovijua. Wandugu wa Daudi walijua tu ni mtoto wa ukalamusi, lakini Daudi alikuwa na ufunuo wake mwenyewe. My Lord, Jehova ajifunue kwako. Baba ajifunue kwako. Wajiona tu mama wa kufua uchafu ya watoto, Mungu anakuonaje? Gideon anafichama na anajiona mtoto wa mwisho ndani ya Benjamin, lakini Mungu anamuona shujaa wa vita. Wewe ni nani? Jina gani Mungu anakuita? What's your name? Mungu anakuita nani? Mimi nakupa taarifa. Taarifa ndogo. Ujijue tu. Ujijue. Kilio mingi itaisha unapojijua. Woga mingi itaisha unapojijua. Stress nyingi zitaisha unapojijua. Kosa kubwa tunatembea na watu wasiojijua. Hiyo ndio shida. Ni wengi sana, wengi. Na ufanyapo kazi na mtu asiyejijua, usifikiri atakutambua. Ongeza makofi kwa Kristo nihubiri. Mtu asiyejijua atakuwa na ugumu sana wa kutambua mwingine. Wale ambao wanafanya fujo nyingi ndani ya ufalme wa Mungu ni watu ambao hawajijui wenyewe. Musa anayejijua vizuri hawezi akaua Haruni, hata mnyonga shingo Yoshua. Wewe ni nani? Jambo la kufuata, ufunuo ya kufuata, niko naenda maliza. Ufunuo ya kufuata, inabidi ujue ulimwengu. Huwezi fanya chochote kwa ajili ya Mungu kama haujaelewa ulimwengu. Hii ulimwengu tunayoona wapendwa, sio jinsi wameitufunza shuleni, sio jinsi watu wanaiita. Hii ulimwengu ni mambo mengine. Pana mambo mengi sana ambayo inashikilia hii ulimwengu. Tuongeleapo ulimwengu, twaongea asili. Tuongeleapo ulimwengu, twaongea Mungu anayetawala dunia anaitwa Mamoni. Tuongeleapo ulimwengu, twaongelea starehe, heka heka zinaitwa anasa. Tuongeleapo ulimwengu, twaongelea ni mambo mengi sana ambao inafanya system za ulimwengu hii. Huwezi weza kutumikia Mungu kama bado ungali chini ya uwezo ya ulimwengu huu. Inabidi uione kwa mbali, ndipo uweze kuitumika hako, ndipo uweze kweli. Watu wengi hawafanyie Mungu kazi. Kwa nini? Wanaona watu na kuwaogopa. Nimetoka kufunza mahali pengine, nasema hao wote tunawaona sokoni ni makaburi ya kesho. Wale kweli ndani ya mji kuna makaburi. Makaburi iko ndani ya mji hii. Kama kaburi zipo, ni wale waliosoma jana, waliofunga harusi jana, waliokuwa mapasta jana, ndio wamejaza makaburi. Na wale unaowaona wote leo, siku kitambo hapa wote ni makaburi. Hata na wewe nakuona ni kaburi kweli. Sasa hutaponda muda, hutaogopa watu, kwani amevimba ndani ya gari la kifahari, unamuogopa. Utafanya kazi ya Mungu, wewe unaelewa. Ati amejenga nyumba, nyumba inakutisha. Amejenga nyumba, yeye si nyumba. Ya iko nyumba. Na anakuambia mtu akajipodoa amekuwa mapodoo. Pata ufunuo wa dunia hii, utatumikia Mungu. Pata ufunuo wa dunia hii. Ukahitaji ufunuo wa dunia vizuri, soma kitabu ya Mhubiri. Sulemani amepewa hekima ya juu na akaandika mengi juu ya dunia, anakuambia nimefanya hiki na hiki na hiki. Kwa mwisho naelewa yote ni ubatili. Hutatumikia Mungu kama hujaelewa hii dunia ni ubatili. Chakula umeikula jana haina kazi leo. Vyote unavyofanya leo havina, hata vazi ulioivaa wakati haujaitia kwa mwili unaona special, unapoivaa inakuwa kawaida.
Ambao hawajaolewa wanaona ndoa ni special, walio ndani wamekamata kawaida. Kweli dunia hii ukaigundua, unaweza kutumikia Mungu. Jambo la kufata la kugundua ni adui shetani. Inabidi ukuwe na ufunuo wa shetani. Utaweza kutumikia Mungu vizuri kama una ufunuo wa shetani. Kwa sababu ya utakatifu, watu wengi hawako tena kiroho na hawaelewi vita kiroho. Tunao wachungaji leo ambao wanakataa shetani haiko. Pepo wamekufa. Kwa kukutana na mtu kama yule, sema nimekutana na adui. Unajua usipojua umubaya kuliko adui ambaye anajua. Jambo lolote ambalo unalidharau naliko ni shida. Hutashinda kama hujui adui tuliye naye. Shetani yupo. Na nini naacha leo mavutano inakuwa ndani ya Wakristo na tunaanza kupigana katikati yetu. Hatujaelewa nani tunapigana na yeye. Mimi Pastor Elie Kasongo si adui yako na sitakuwa adui yako. Haijalishi tunaweza kuwa ndani ya dhehebu tofauti, mimi si adui yako. Namwamini Yesu na unavyomwamini Yesu. Biblia moja tunatumizia, Roho Mtakatifu moja tunaita, tunasema tunaenda katika Yerusalema moja. Tusipojua adui itakuwa inampiga radi akauke. Achana na hiyo ujinga. Jua adui uliye naye, hapana kuwa ambaye atakuchukua unapopata masasi. Na askari mwenzako apatapo masasi ni mgongo yako inahitajika kumchukua. Tusipojua adui hatutaweza kazi ya Mungu. Inuka juu.